Gharama ya juu ya maisha inawakera Wakenya wengi ambao wanaelezea mahangaiko yao kupitia majukwaa tofauti.
The most salient.
Japo Rais William Ruto alijitetea akisema serikali yake imejikakamua katika kupunguza bei ya unga, Wakenya wengi wanataka hatua za kueleweka zichukuliwe. Baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini sasa limetaka serikali ya Rais Ruto ipange mikakati ya dharura ya kupunguza gharama ya maisha. Askofu wa Nyeri Antony Muheria amesema suala la kuwatoza Wakenya ushuru zaidi liangaziwe mara moja.
We have appealed to the government on several occasions to reconsider the issue of overtaxation of the Kenyans, and especially to incomes of those in the lower income bracket. This one factor has greatly affected the family income in a disproportionate way, leading to anger among Kenyans.
Maaskofu hawa wanahofia kuwa gharama ya juu ya maisha inazidi kumkandamiza Wanjiku na kuzua hali ya wasiwasi katika familia na jamii kwa jumla.
We are particularly concerned that the people who are affected most by this situation are those in lower income bracket, and especially the poor and the miserable.
Kuhusu sekta ya elimu, Baraza la Maaskofu limesema mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu unahatarisha elimu hiyo.
Is the government's change in providing university subsidies, specifically through loans such as the Higher Education Loans Board, HELB. These changes have created barriers for economically disadvantaged students, hindering their ability to access higher education and jeopardizing the future of an entire generation.
Wakati huo huo, serikali imetakiwa ichukue hatua ambazo zitakomesha ulaji rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.